Wito huo umetolewa na wananchi wa Mkongo ili kuweza kuenzi sehemu hiyo ambayo ilikuwa ukumbi wa Bunge, kwani ndilo ikifanyika mikutano mbalimbali, na hivyo wananchi wameweza kujenga mnara wa kumbukumbu hiyo ambao ulizinduliwa na mbio za Mwenge mwaka huu. Aidha, wananchi hao wameanza kuchangishana na kufyatua tofali 500 ili kuweza kuanza ujenzi wa ukumbi huo.
Kusaidiana.
Ehe, haya twende.
Kusudi lingine kubwa, huo ukumbi unatakiwa uwe wa kisasa, lakini hali ya uchumi wa sisi wana wa Mkongo mpaka kuweza kuweka katika hali ya kisasa, na sisi hatutaki kujenga ukumbi wa kitoto, kwa sababu mtu mwenyewe anaowekewa kumbukumbu ni mtu mzito kitaifa. Kwa hiyo kujenga ukumbi kama watoto wa shule haiwezekani, lazima uwe ukumbi wa kisasa wenye maana. Kwa hiyo tunaomba serikali hasa ya mkoa mpaka kitaifa kuinamia huu ukumbi kutusaidia kujenga. Sisi wenyewe nguvu kazi ipo.
Tunaiomba serikali kuu waweze kuenzi katika kijiji chetu kulijenga hili jengo la halmashauri kuu, maana kulijenga hili jengo la halmashauri kuu ni kutengeneza kumbukumbu wa Mwalimu Nyerere na kukienzi kijiji kilivyoanzishwa kwa kipindi hiko.
Jengo hili ambayo ni historia ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere limeisha. Kwa hiyo maana yake tunasema tuna sakafu tu. Kwa hiyo tunaomba serikali sasa itutengenezee ili mradi nao wageni wapate.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Mkongo Sadiki Mbwilani amesema wao kama halmashauri wamehamasisha wananchi kuweza kujitolea ili na wao waweze kuunga mkono ujenzi huo. Hata hivyo, wananchi hao kwa
Isipokuwa sisi kama halmashauri tumejitahidi kuhamasisha vijiji, nguvu kazi wamejitolea, tofali 500 zimepatikana, na sisi kama halmashauri tunaangalia kifungu tutaposoma basi tutawaunga mkono. Lakini yote kwa yote, kwa mwenendo wa halmashauri sasa hivi kulijenga na kuliweka katika enzi kama inavyotakiwa itachukua muda, na ndio maana wananchi wamejaribu kuomba angalau serikali kuu itie mkono ili kuenzi kumbukumbu za baba wa taifa.
Hata hivyo, wananchi hao kwa kutambua umuhimu wa Bibi Titi Mohamed wameweza kuweka mnara wa kumbukumbu ili kuenzi utendaji wake bora uliotukuka. Nikilitoka wilaya Rufiji mkoa wa Pwani, Monica Msomba, Kreal Television Online.